فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika sehemu ya nne katika umuhimu wa elimu ya sheria, tukiangalia leo fiqhul ilmi shar'i, fikihi ya ilmu ya sheria, fikhi ya ilmu ya sheria yenye sampuli tano au iliyotueleza sampuli tano za ilmu ya sheria ilivyozungumza sampuli tano hizi. Kwa hivyo kwenye sehemu ya nne katika muhadhara wetu wa umuhimu wa elimu ya sheria tunaiangalia fiqhul ilmi shar'i wa huwa khamsatu anwa, fiqhi ya elimu ya sheria ambayo ni sampuli tano. Zisikize hizi sampuli tano zilizotajwa. Kuna ilmun ambao huwa hayatu dini wa asluhu, pana elimu ambayo elimu yenyewe ndiyo uhai wa dini na ndiyo msingi wake. Elimu ambayo ni uhai wa dini wa asluhu, na ndiyo msingi wa dini. Ni elimu gani hiyo? Ni elimu gani hiyo ambayo ni uhai wa dini? Kwa hivyo tauhidi ni uhai wa dini. Asona tauhidi huwa hana uhai wa dini. Kwa nini tauhidi ikawa sharia? Kwa sababu awwalu shay'in amara Allahu bihi at-tauhid, kitu cha kwanza alichokiamrisha Mungu ni tauhid, wahdaniyatullah. Kitu cha kwanza alichokiamrisha Mwenyezi Mungu ni tauhid. Haiwezekani jambo la kwanza aliloliamrisha Mwenyezi Mungu kuwa ni tauhidi, uhai wa mwanadamu. Tauhidi ni kifungo. Angalia tauhidi, kisha kulipasuka akida. Hii akida ilipasuka kwenye tauhidi. Kwa nini? Ili akida iwe ni kifungo cha kufunga upwekeshaji wako wa kumpwekesha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kweli Tauhidi ni uhai wa dini. Almuhlikatu, mambo yenye kukuangamiza. Sikiliza huyu mshairi anavyosema, waman takun quwwatul imani nasirahu fa'a'dhamu alhatbi hayyinun hina yastadimu innal aqidata niddun lilhayati fa in fatat fakullu hayatin ba'dahu adamu. Waman takun quwwatul imani nasirahu, ule ambaye nguvu za imani ndiyo ngome yake. Iweje nguvu za imani iwe ni ngome yako ikiwa huna kitu kinachoitwa tauhid? Mpaka uwe na tauhid ndiyo imani itakuwa ndiyo ngome yako, na imani ikiwa ngome yako, fa a'dhamul hatbi, matatizo makubwa yakikupata katika maisha, hayyinun, huwa mepesi kwako, hina yastadimu, wakati anapogongana. Kwa nini? Innal aqidata, hakika aqida, hiki kifungo hiki cha aqida, niddun lilhayat, ndiyo badali pekee ya maisha ya mwanadamu. Fa in dhaat, aqida ikikosekana kwa mwanadamu, sikiliza hapa smart, fa kullu hayatin ba'daha adamu, maisha yote baada ya hapo atakuwa nimekosekana. Kwa nini? Kwa sababu elimu ya kwanza ni tauhidi, ndiyo uhai wa dini na ndiyo msingi wake. Huna tauhidi, huna uhai wewe katika dini, kwa sababu hako Mungu mmoja kwako. Katika fiqh ilmi shar'i, ya kwanza ni at-tauhid ambao huwa hayatu dini wa aslihi. Ya pili, sikiliza vizuri, kuna ilmun huwa ghadha'u din, kuna elimu ambao ni chakula cha dini. Angalia, ya kwanza tumesema elimu ambao ni uhai wa dini. Fiqhi ya pili ya ilmu shar'i ni ilmun huwa ghadha'u din, ni elimu ambao ni chakula cha dini. Ni elimu gani hiyo ambao ni chakula cha dini? Wa huwa ilmu imani, elimu ya imani. Imani ni chakula cha dini. Aso imani, dini yake haina chakula. Hebu niambie, chakula kwako ni uhai kwako ama ni udhaifu kwako? Chakula kwako ni uhai kwako na ni nguvu kwako. Ukikosa chakula ni udhaifu. Na sasa kuna chakula cha dini, ilmun ambao ni ghadhauddin. Akasema imani kwanza. Imani ni kweli, kwa sababu hata mwenye imani shibe yake huwa ni imani yake. Kukosa kwake chochote huwa hajali kwa sababu ya imani yake. Kwa hivyo tumesema ilmun huwa ghadhauddin wa huwa ilmu limani walfikri, fikra ni chakula cha dini, walwaadhi, mawaidha ni chakula cha dini. Angalia hata wenye kusimama kutaka kutoa mawaidha, sema naomba musubiri kidogo, watatupatu wape we nyinyi chakula cha dini ama roho, alaysa kadhalik. Mawaidha ni chakula cha dini. Watafakuri fil ayati lkaunia, kufikiria hizi alama za ulimwengu za mbinguni hizi, kuzifikiria zote ni katika chakula cha dini. Unaweza kurekebika kwa kuleta tafakuri ya makhluqatillah.
Wal ayati alqur'aniya, na aya za Qur'ani pia ni chakula cha dini. Angalia ukisoma Qur'ani jinsi utulivu unaopata. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Bidhikrillahi, alqur'anu huwa dhikr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. As-samawati wal ard. Angalia, as-samawati wal ard min makhluqatillah. Mungu akasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi. Wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana. Kwa hivyo al-lailu wan nahar ni katika makhluqatillah, pia ni katika ayatillah. Tumefahamu inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda kadha kadha kadha. Kuna anasema washamsu al-lailu wan nahar washamsu wal qamar la tasjudu lishamsi wala al-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum. Zote hizi ni katika makhluqatillah. Sasa sema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sikapa ni alama kwa wenye akili. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama na kwa kuketi. Ndimi zao zimerutubika katika kudhukuru Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Kisha wayatafakkaruna, shuf, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanafikiri sana, kwa sababu fikra ni chakula cha dini. Na wanafikiri sana fi khalqi samawati wal ardh, kwenye fikira huwapelekea kwenye huu uwahdania wa kumchakasa Mwenyezi Mungu kwa kusemaje? Subhanaka ma khalaqta hadha batila, utakatifu ni wako, kutakasika ni kwako. Ma khalaqta hadha batila, hukuumba vitu hivi ovyo. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi batil. Lakini anayeona kwamba kuwa ameumba ovyo hazina maana watu makafiri. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo nzana za watu makafiri. Lakini angalia wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kisha wanasema subhanaka ma khalaqta hadha batila, rabbana ma khalaqta hadha batila, kisha subhanaka wa qina adhaban nar. Kwa hivyo tumeona hii ni sampuli ya pili katika fiqhul ilmi shar'i, elimu ambao ni chakula cha dini. Tayib, sampuli ya tatu katika fikihi ya ilmu ya sharia, pana ilmun huwa dawauddin, elimu ambao ni dawa dini. Sikia vizuri, angalia la kwanza katika fiqhul ilmi shar'i tumepata ilmun huwa hayatuddin, tukapata ilmun huwa ghadhauddin. Sasa tunaona ilmun huwa dawauddin, elimu ambayo ni dawa ya dini. Sikiliza hii elimu ambayo ni dawa ya dini katika fiqhul ilmi shar'i, wa huwa ilmu almasaili shar'iyya wal fatwa, elimu ya masala ya kisheria na fatwa za kisheria. Hii huitwa elimu ambayo ni dawa ya dini katika fikihi ya ilmu ya sharia. Na ni kweli, kwa sababu dawa ya kutojua ni kuuliza. Ukiuliza utapata fatwa ya sharia. Ukipata fatwa sharia ushapata tiba kwa linalokutatiza. Na masala ya dini mengi au masala ya sharia mengi hutatiza watu. Dalili ya kwamba kwa masala ya sharia mengi hutatiza watu ni nini?
Dalili ya masala ya sheria kwamba kuwa hutatiza watu ni kule kwamba kuwa mwauliza sana. Anayeuliza ametatizika ama hajatatizika? Anayeuliza ametatizika. Wewe kuuliza kuhusu masala saumu, nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikipiga mbizi, nikioga katika swimming pool katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, saumu iko ama hakuna? Umetatizika. Sasa ukipewa fatwa, tatizo limeondoka. Tatizo likiondoka kama tiba uloipata. Sasa katika fiqhul ilmi shar'i pana ilmun huwa dawauddin, ambao ni ilmu almasaili ash-shar'iyya. Ndio ukaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa nyinyi hamujui. Linalokutatiza tayari kama ugonjwa ulonao, tiba yake na utatuzi wake ni kuuliza. Ukiuliza ukijibishwa, tatizo limeondoka, kama ugonjwa uliokuwa nao wa kutojua lile lililokutatiza limeondoka kwa kuuliza. Hiyo ni ilmu katika ilmu ambao ni dawa ya dini katika vigao vitano vya fiqhi ya ilmu ya sharia. Na masail ni mengi sana, tena masail mengi yanaotatiza wasiosoma, bali yanaotatiza hata wasomi pia. Kuna masail ambao hutatiza wasomi. Sasa asojua kusoma akipata ugonjwa huo, ni ugonjwa kutojua, ni amuulize msomi apate tiba iwe ndiyo dawa yake. Mjuzi anayejua kusoma anapotatizika kwa jambo kwenye masala, anamuuliza man fawqahu wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hivyo la yastahi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Haoni haya mwanadamu. Ali ibn Abi Talib asema hivyo, kwa asilolijua kusema silijui. Na tukiangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu ya mihadhara ya mada hii, tulitaja kauli iliyotajwa na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Alamul Muwaqqi'in kwa kuzithibitisha elimu tatu, na elimu tatu ni aina tatu ya tiba ya ugonjwa unaompata mtu kwenye kigawanyo hiki cha tatu. Asema elimu ni tatu, elimu ni tatu, al-ilmu thalatha. Ilmu ni ngapi? Ni tatu. Ya kwanza kitabu natiqun, kitabu kikiwa kimetemka. Walmuradu bilkitabi huna alquranu, Qurani ikizungumza. Ukichukua yaliyozungumzwa na Qurani ushachukua ya elimu, ushachukua ya elimu. Vipi ushachukua ya elimu? Umechukua ya ukweli yasiyokuwa na shaka, yatokao kwa aitwaye haki, alhaqul mubin. Wa hapo hakuna udhia wala hakuna matata. Tena sikiza, hapo ulipotukua umetukua kwenye Qur'ani, ambao sifa ya Qur'ani ni shifaun linnas, ni dawa, ni pozo. Kisha ikaja kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq. Basi moja kwa moja ukichukua yaliyoko ndani ya Qur'ani ushatibika, tatizo lishaondoka. Ndipo ukaambiwa tatizo lako lolote unalotatizana na mwenzako usirudi popote pasipokuwa pa Qur'ani. Ukirudi kwenye Qur'ani lishatatuka tatizo lako. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na fahukmuhu ila Allah, hukmuhu tajidu fi kitabillahi azza wa jalla. Na ukipata hukmu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu tatizo limeondoka. Ukibaki na tatizo Bado tena wewe ni mgonjwa sugu wa kuweza kuchunguzwa ugonjwa wako ikiwa hautibiki kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Shuf, ni kweli kuna ilmu ambao huwa dawauddin, ambao ni masaili ya kisheria. Masdaru tashri'i alislami ni ipi? Alquran. Masdaru tashri'i alislami ni Qurani. Tena wanavyoni huita almasdaru alasli, alasil, almasdaru alawwal, kwa kuwa masadiri nyingine zote hurudi katika nini? Hurudi katika Qur'an. Ni kweli nishati iwe ni tiba. Kwa hivyo kigao cha chachu, ilmun huwa dawauddin. Wewe ukiwa na mwanao tu ameanza kutatizika tatizika, miujiza miujiza, angalia haraka haraka usema tumpeke kwa mwalimu afanye ansome Qurani, ama kwa lugha izoelekao afanyeje? Amzungue. Mbona mpeleke kwa mwalimu amzungue? Na ukimpeleka kwa mwalimu akusome Qur'an, au pengine ikiwa si mtu wa walimu na wanake wengine hawaaminiki, wewe mwenyewe waweza mke tu akamwambia kwamba kwa hebu nani mfanyie ruqya hu mwanao, msome Qur'an. Nini itikadi ilokita ya kwamba Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni dawau. Ikiwa dawa kwako na hii dini, dawa yake ni Qur'ani tukufu kwa kuiandama. Kwa hivyo pana ilmu ambao ni dawauddin na ni masailu shar'iyya, na masailu shar'iyya usiyatukue pahala popote. Masailu shar'iyya matimbuko yake kwenye Qur'ani tukufu. Kwa hivyo usiseme mathalan lau utapewa Qur'ani kwenye jambo, kila jambo aya tu, kila jambo aya tu. Au seme huu ukimwambia kitu ambaye lete aya, lete aya, lete aya. Naam, kwa sababu ukinipa aya ushanipa dawa, ndiyo dawa ya dini hiyo. Mambo ambayo hayana Qur'ani, hao mambo ambayo hayana dini. Kwa hivyo kigawanyo cha tatu katika fiqhul ilmi shar'i. Sikiza, tugure sasa, twende katika kigawanyo cha nne kwenye vigawanyo vitano katika fiqhul ilmi shar'i. Kigawanyo cha nne kuna ilmun huwa dauddin, elimu ambao ni ugonjwa katika dini. Tumepata mambo mangapi jamani? La kwanza, ilmun huwa hayatuddin. Mbili, ilmun huwa ghadhauddin. La tatu, ilmun huwa dawauddin. Sasa la nne, ilmun huwa dauddin. Katika fiqhul ilmi shar'i pana elimu ambao ni ugonjwa wa dini. Sasa bila shaka ukiambiwa ilmu ambao ni ugonjwa wa dini, hufanyi ambao ni la ugonjwa au la kukusababishia ugonjwa wewe, licha kufanya la kusababisha ugonjwa katika dini. La ugonjwa huepukwa. La ni kwa kuwa wataka hujikinga na nini? Na ugonjwa sugu, au si hataki ufikie. Kwa hivyo la ugonjwa mtu huwa mara nyingi na hadhari ya kujitenga. Je, ikiwa jambo ni ugonjwa katika dini ni wa kujikinga sana? Sikia vigao hivyo. Haya, ni lipi elimu ambalo ni ugonjwa katika dini? Huwa kullu qawlin ala Allahi bila ilm. Ya salam, kila neno la kumhusu Mungu ukalinena bila ujuzi. Usithubutu kuzungumza ala Allahi ma laysa laka bihi ilm, kuzungumza ya kumhusu Mungu usiokuwa na ujuzi nao. Na hapa yarudi, hata usitoe fatwa ikiwa huna ujuzi nao kwenye kurudi nyuma huko, kwa sababu kule kulieleza fatwa ni katika dawauddin, masaili shar'iyya wal fatwa ni katika dawa ya dini. Lakini kuzungumza bila ujuzi ni wewe kuzungumza bila kuuliza jambo, huulizi, unafanya tu, ni hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema, wala taqulu bima tasifu alsinatukum hadha bima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Shuf liyesh litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mbona hapa amesema hivi? Wala musiseme tu kwa mambo ambayo husifu tu ndimi zenu, ndimi zenu zikasema hiki ni halali, hiki ni haramu, bila ilm, hatari. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, ili musije mukanzulia Mungu urongo. Kwa sababu ukisema hili ni halali bila ilmin, yaweza ikawa ni haramu. Sasa ukawa umekihalalisha alichokiharamisha Mungu bila elimu. Au ukisema hiki ni haramu ikawa ni halali, ikawa kinyume. Sasa huu ni ugonjwa katika dini. Na ni wangapi leo wanaosema ala Allahi bila ilm, au kudai kitu chochote bila ilm? Na Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine asema, wala taqfu ma laysa laka bihi, usisimame wewe kusema lolote ambalo huna ujuzi nalo, kwa sababu utaulizwa. Kwa sababu wewe ukitoa fatwa, subhanallah, ni kana wakala ho umeutukua katika sharia ya Mungu. Sasa wakala unaotukua katika sharia ya Mungu, washati uwe amin, uwe na thika na yule ambaye ni wa sharia, kwa sababu wanenea Mungu. Wewe ukinenea mtu wa cheo fulani, huwa una tahadhari usije ukasema ambalo silo kumuhusu, na ni mtu ana cheo, asije akanidhuru kwa kuwa nimesema asiyoyasema. Je, Mungu ukinsemea asiyoyasema, mbona huna utisho? Na hili hupatikana la mtu zaidi akawa na hofu ya mtu kuliko kuwa na hofu ya Mungu wa mtu. Dalili ni moja tu. Sheikh wetu rahimahullah Ahmad Muhammad Msallam alipiga mfano hapa, asema msikiti fulani kuliibwa saa, akachangaza imamu, jamani, saa ya msikiti hii alioichukua irudishe. Haikurudi. Akachangaza kwenye kipindi chengine, haikurudi. Akachangaza kwenye kipindi cha chachu, haikurudi. Akija kwenye salatul asr, ni pahala sasa hapo jua limepoa, sasa watu wako katika kutufu kwenye makaburi, Mackinnon Road hapo kwenye lile sanamu kubwa linaloabudiwa na kila wenye kutaka kufungua magari mpaka ende akatake ruhusa hapo. Wengine ambao hawana wana wende wakatake wakavuse nadhiri hapo. Kiufupi, sanamu la Mackinnon Road. Kwa sababu nimesema sanamu sikukosea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ugonjwa wake aliwahi kusema kumwomba Mungu, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Au vipi ustadh? Usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo mtu akitufu kwenye kaburi huwa atufu kwenye sanamu, kwa mujibu ya maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha chacho aliposimama, hamutaki kuirudisha saa, Sasa mujue nyinyi mumetoka kila kipembe, mumekuja hapa kuja kwa shekhe. Bas jambo la saa nimemwachia shekhe. Hakukuadhiniwa magharibi, saa ilifanyeje? Hakukuadhiniwa magharibi, saa ilifanyeje? Sasa nawaomba kwa unyenyekevu au bila unyenyekevu, tukiwaambia watu huabudu makaburi, musiabudu makaburi, musipige kelele. Hatutuhumu watu sujudu kwenye makaburi, watu huramba makaburi, mbali Waislamu mpaka wagiriama na dhihando zavo, dhihando kwenda katika makaburi ya mamwenye, walikwenda tu hivi, tatoka tu ngiriama na kihando chake ende akangie tu kaburi la mwenye, tena mwenye hivi kanao dunia nzima alishiriwa. Kama takanazi zako zitoke, mahindi yako yatoke, njugu zako zitoke, muhogo wako utoke, wewe nenda kwa mwenye. Kenda kwa mwenye ukisema nchicha muhogo, tatoka tu mara moja. Ni vipi bwana? Mbona sasa mkiambiwa kwamba kwa muabudu makaburi manini? Angalia hapo, amechajwa msikiti wa Mungu mara ngapi iregeshwe saa? Haikurudi saa. Lilipoatiwa jambo la saa kwa shekhe, saa ilifanyeje? Fa'tabiru ya ulil absar. Sasa kuna ilmu ambao ni dauddin, kunena lolote juu ya Mungu bila ya ujuzi. Usijaribu kitu hujui kwa linalomhusu Mungu au inayohusu sharia, tafuta wajuzi waulize. Khalas. Kigawanyo cha nne, kigawanyo cha mwisho katika fiqhul ilmi shar'i. Manake tumesema vigawanyo vitano na mpaka sasa tumepata vigawanyo vingapi? Vinne. Tunarudia tu. Kigawanyo cha kwanza tumepata ilmun huwa hayatuddin, elimu ambao ni uhai wa dini. Ilmun huwa ghadhauddin, ilmu ambao ni chakula cha dini. Ilmun huwa dawauddin, ilmu ambao ni dawa ya dini. Ilmun huwa dauddin, ilmu ambao ni ugonjwa wa dini, katika fiqhul ilmi shar'i, kigawanyo cha mwisho. Pana ilmun, pana elimu huwa halaku dini wa ahlihi, ndio maangamivu ya dini na watu wake. Elimu hiyo ni maangamivu ya dini na ni maangamivu ya watu wake, watu wenye kuifanya elimu hiyo. Ni elimu gani hiyo jamaa? Wa huwa ilmu sihri, elimu ya uchawi. Walkahanati, elimu ya ukuhani, ni mlango huo huo. Walbidai, na ilmu ya bid'a ni mlango huo. Walfawahishi, na machafu, wanahwiha, na mfano wake. Kuwa makini sana tembelecho wa Tanzania, kuwa makini sana. Kigawanyo cha tano katika fiqhul ilmi shar'i ni elimu ambao ni maangamivu ya dini hii na ni maangamivu ya watu wenye kuisoma elimu hiyo. Tumesema ni elimu gani? Elimu ya uchawi. Haifai kusoma uchawi wala kusoma uganga wala ramli, mafhumu, wala utabiri. Utabiri wote huingia katika milango ya uchawi, isipokuwa elimu ya vipimo vya anga, alfalak, anga, sifalaki, michoro kwenye karatasi na kwenye mitangafori. Na asli ya kuitwa ramli ni kwa sababu waliipiga kwenye ntangafori. Na kwetu ntangafori, Ustadh Mustafa, ni ule ntanga nene kana chumvi, au sivyo? Sasa ramli jamaa walianda hapo ikaitwa ramli. Yote ni katika elimu ya kichawi. Sasa angalia, kuna wachu huifundisha uganga wakawa waganga, Kisha vakaasisi chama, sijui husajiliwa ama hakisajiliwi, kikaitwa chama cha wachawi. Hivi kuna nadhama za wachawi, kuna dhama za wachawi ambao hiko nkikundi huka usiku tu kwa teo kama popo nchama. Kuna chama cha vachu va ramli, tena ramli ya dhio, sijui ramli ya nini, au si? Hii ni elimu ambao ni halaku din katika fiqhul ilmi shari, ni elimu ambao maangamivu ya dini. Na mtu aweza kukwambia sifundishi uchawi kwa ajili ya kutaka kufanya uchawi, naifundisha huu uchawi ili kwangu iwe nkinga ya uchawi na wachawi. Sisi tuna mwalimu wetu alotufundisha sisi kinga. Sisi tuna mtegemewa wetu wa kujikinga kwa yote, ambao mtegemewa wetu wa kujikinga kwa yote, ukintegemea umetegemea ngome usiofikiwa na lolote kutoka kwa yoyote, ambao ngome yenyewe ni nani? Allah tabaraka wa taala. Mwenye kushikamana na Mungu ameshikamana na ngome ya kihakika. Na tazama, ni yupi aliyeamua kushikamana na Mungu kihakika, sio kukubahatisha, akadungika, akagongeka, akadhurika, akawaswisika? Hamna. Lakini ukiona umewasiwasika ama kudhurika ama kuwa na tahfash tahfash, nenda kajihesabu nafsi yako kwenye mizani na kipimo cha imani yako. Mtegemewa wa kumtegemea Mungu, nani atamdhuru? Hakuna kundhuru. Wataka kufungua biashara zako, utazifungua tu kwa kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Ukiazimia kufanya jambo, kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Achitaka kutimba msingi mpaka kutinde damu, umwage damu, nchinje mnyama umwage damu. Nini? Mimi nimesikia na haya huyasema kwa tajruba, au sivyo? Wamwaga damu kwenye msingi, kwenye bonge la ploti yako. Ukiulizwa mbona wamwaga damu, wasema kwanza nachangulia kuwapa wenyewe. Dhaiful iman. Mwenye ploti mjini ama ni wewe? Wewe ndiwe mwenye ploti, jini hana ploti kabisa. Na kama wataka kutinda, hachukuzui kutinda. Kwani ukitaka kuntinda mbuzi, taka kufanya sadaka, sitakwambia sivyo? Ndivyo. Tinda sadaka, kinga ya sadaka, kuna wenye kupewa. Hivi sasa hebu naambia unchinje mbuzi ndio kampelekee maskini supu baada ya dhana, ni neema si neema? Kuna watu utamani uwe hutinda achi untindia jini. Na wafanyao hao nani? Wafanyao hao ni hawa wanaohimizwa umuhimu wa elimu ya sheria. Kivanda nchako sitajini. Au mtu mwingine kwambia wata kwanza nitake ruhusa kwa wenyewe. Mbona hukwenda kusikizana na wenyewe ukawapa pesa nitaka hii plot? Maskini atasikizane na wenyewe. Mwenye ploti ni mtu kama wewe, mwenye ploti si jini. Sasa hata nsikizane, usikizane vipi jamaa? Pesa wewe umempa mwingine, nenda kasikizane na mwingine, mwambie ule mwenyewe, haya sasa mimi leo nimeamua kutimba msingi ili tatizo likitokea, kwa sababu pana matatizo hutokea hushinda matatizo ya majini, na wewe nitegemee dini. Tatizo linalotokea la kushinda tatizo la dini ni nini? Ni kwa kuwa hii ploti nimeinunua, aloniuzia uko hadhir, ameniandikia kipimo chako ploti hii ni hapa mpaka pale. Atokewa kunshinda jini aseme sijenge si. Sasa wewe kunitegemea nani hapo? Wewe kunitegemea nkunitegemea kolo kuuzia ploti, akija sema hapana, hii si yako, wewe huna haki, haki ni ya huni, nimemuuzia hapa mpaka hapa. Sasa wewe bado hujayatatua mambo ambayo ya kushinda majini, Wewe wataka kuchachuliwa na jini. Hivi sasa mambo ya wanadamu hushinda majini. Jini ukitaka kujenga aweza asikufanye lolote. Mwenyewe na nyumba zake, nyumba za majini, mibuyu, mibocho, mikamba, misisi, ufuoni, baharini, makioni, mashimoni, wenyewe na ploti zavo washajenga kichama. Jini akija kutaka kukingilia nyumbani kwako, akiingia ameingia tu kidhuluma, kama wewe mwanadamu unavondhulumu mwanadamu mwenzake kwako. Sasa wakutegemewa hapo yako uwe kishindo, mwaga madamu, toa masadaka, utoe lefe kisawasawa, wewe ukipikia pilau basi lala. Sasa zote hizi bid'a ni kiovu mauzushi. Mekita kwenye bid'a kwa kiasi ambacho umejitokea paruwanja wewe huitetea hasa ile bid'a, watoa mafatwa hasa kuhusu bid'a, waeneza clip kwa ulimwengu mzima na ulilolisema ni uzushi. Hebu niambieni, ni maangamivu si maangamivu? Ni maangamivu makubwa. Moja itoshe la Mtume kusema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Yo kunena Mtume amefanya hakufanya, Mtume amekubali hakukubali. Wajichagulia kiti chako motoni. Kujichagulia kiti motoni nkufuzu ama nkuangamia? Kwa hivyo hili bid'a ni ilmu ambao ni halaku din katika fiqh ilmi shar'i. Hakuna katika dini hii ambalo halikubainishwa na mwalimu wa dini. Pulika vizuri ndugu yangu, hakuna katika ambalo halikupata bayana na mwalimu wa dini hii. Bayana aliyoifanya ndipo lilipomfanya, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na qadhaa yake na kadari yake kasema sasa bas mtume koma mtume kwa maisha ya dunia ni baada ya ukamilifu wa dini na utimifu wa neema alobainisha kwa hikaya anayotolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Na hapo ikawa kuna ile inayoitwa twalai'u tawdi'. Twalai'u tawdi', matokeo ya kuonyesha maago ya mtume kuwa si wa duniani. Hivi Mungu tamfanya mtume si wa duniani na amana aliyopewa bado haijakamilika? Hapana. Kuanza twalai'u tawdi', mbona mpaka zile hasas na shuur zilikwenda kwa maswahaba, mmoja akiwa Umar bin al-Khattab. Mtume aitoa khutba ya kuathiri, alyawma akmaltu lakum dinakum, kisha akaisoma aya hiyo, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Watu wanalia kweli kweli. Umar amesimama na mwenzake. Umar kasema falaysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Na hapo Umar ashaelewa kwamba mtume si wetu tena, si wetu tena. Haya ikaendelea ikaendelea, na kweli zile irhasat, isharat zote zilikuwa zikionyesha ya kuwa sasa mtume ashakamilisha jukumu. Ikaenda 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 mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akakabidhiwa, na ikashuka aya ya kufunga kabisa mawasiliano ya mbingu na mawasiliano ya ardhi. Vitabu vyetu vya Kiislamu vinasemaje? Intaqala ar-rasulu ila ar-rafiq al-a'la ba'da an adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Aligura mtume kwenda kwa rafiki wake wa juu baada ya kutekeleza amana. Ma hiya al-amana? Ni amana gani aliyoitekeleza? Amanatu hadha ad-din, amana ya dini hii.
Ndipo ikawa ni alyawma akmaltu lakum dinakum. Kisha venye kutusifia sema aligura Mtume baada ya kutekeleza amana na kunasihi umma na kupigana jihadi, haki ya kupigana jihadi, kaondoka kaiyata dini hii wazi, huwezi kutofautisha usiku na mtana. Sasa maneno yote yalonenwa haya, iwe elimu ya mtu ainuke, iwe mafunzo yake, presha zake, msukumo wake, nkusukuma watu tu katika mambo ambayo ni ya mukhalafa, tena wa kumukhalifu alosifiwa kisampuli hii jama. Ikiwa swala hatukuijua, tuliijua kwa bayana ya Mtume. Ikiwa saumu hatukujua namna ya kufunga, tulijua kwa bayana ya Mtume. Ikiwa ni hija, zile manasikul hajj zote tulizijua kwa bayana ya Mtume. Ikiwa sampuli za zaka zote zilizotajwa katika vitabu vya kifiqhi zote tulizijua kwa bayana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusingejua kama hazikupatikana bayana kama hizo. Tena kapewa jukumu hasana Mungu ya kuwa tumekuteremshia wewe hichi kitabu uwabainishie watu malengo yaliyoko ndani ya kitabu. Hivi katika kitabu na katika sunna ya Mtume hakuna masala ya kula daku? Hakuna masala ya baraka za mtu kula daku? Hivi hatupati kipimo cha daku huanza lini ikamalizikia lini kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, si mzushi wa Mtume. Mafunzo ya mzushi wa Mtume ndira baina ya adhana ya Bilal na baina ya adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Twapenya hapo, na tukipenya hapo huwa tayari tushaipata dira tule daku wakati gani na tufanye imsaki wakati gani. Zote hizo ziko katika Sunnatul Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Sasa ukitoa ramani na dira yako, ndio hii halaku hadha din, halaku dini wa ahli, maangamivu katika dini na watu wake, kwa sababu kuna watakaoshika mfumo wako. Walioshika mfumo wako tayari ushawaangamiza kwa kuwapoteza ramani na dira. Ni mbaya sana ilmul bidai. Ilmul bidai ni mbaya sana, na dalili ya kwamba kuwa ni mbaya sana, tuko ndani ya kigawanyo cha tano, elimu ambao ni halaku dini wa ahlihi baada ilmu sihri wal kahana, ni ilmul bidai, kusoma bid'a. Angalia ndugu zanguni, mtu wa bid'a kwa bid'a zake hajihisabu kwamba ni mkosa. Eleweni sana, si siasa ya kuwavuta kwenye uwahabi. Ikiwa mimi ni wahabi damu, mafumu, si siasa ya kuwavuta kwamba ndoni kwenye suna muate kwenye, twawavuta kikweli ndoni kwenye suna kwa sababu musiangamie. Lakini nataka mufahamu ya kwamba nikisema hivi sisemi mizozo, wallahi nataka muokoke kwa uangamivu wa mtu kusoma bid'a, kwa sababu ukisoma bid'a, ukifundishwa bid'a, uzushi, kwenye safari ya maisha yako hujioni kwamba kuwa ni mkosa, wewe wajiona kwamba kuwa katika sawa tu. Angalia hivi sasa watu wakipitana zefe, mfano ni mifano tu kwenye mada ya umuhimu wa elimu ya sharia kwenye fiqhul ilmi shar'i. Ajihisi yule ya kwamba kuwa uko kwenye makosa, hawezi kujiona kwenye makosa akatoka kwenye uvandani paruanja kabisa, huona sawa. Mfano kwenda kwenye ziara na bendi kamili. Nikisema bendi kamili, hata pia musi makinika tu, taratibu taratibu, ipumbaze saumu yako. Tukisema na bendi kamili, si kila mtu na bendi yake namna yake. Ule alosilimu mwanamke hapa hapa Bakarani, kisha akalekezwa kuja kusoma kwangu, akashikwa na jamaa, akamwambia usende kusome kwa hoyo, Kenda kusoma kwa huyo atakufundisha uvundifu, atakufundisha mambo ya uwahabi. Uwahabi ni nini? Uwahabi ni mbaya kweli kweli. Akapokewa na madrasa fulani hapa hapa. Mara ikiingia Alhamisi wana practice zao za vitari na vigoma na zumari za kutongoa midomo. Ule bwana aliposikia na zile ngoma na watu walioshika ngoma, wallahi kwenye dawa tumepata mafunzo mengi, ndipo pia tukahesabika kuwa katika wazee wa dawa, au sio ustadhi? Tumeona mengi, matatizo mengi. Ule mwanamke wa Shani akasema, nataka kutoka hapa kupelekwa kwa yule yule ambaye ni mpotevu, taka kwenda kuona upotevu wake. Kwa nini? Akasema, mimi nilipotoka nilikuwa nimeaminiwa kwenye kanisa langu, kwa sababu kanisa mamangu na babangu wanachama wakubwa. Sasa mimi ni lazima ni mmoja katika wakubwa wa kanisa. Sasa mimi kawa nimepewa kuikontrol ile bendi yenyewe ya kanisa. Kanisa bendi lake sio mchezo, likiporomosa utaanguka iti tayala iti, ikiwa itikadi yako ni hivyo. Sasa mimi mmetoka, nimeacha bendi la kisawasawa, vigoma vitatu hupigwa na watu watatu, na nchinjo fulani ngoma tatu nyingine kwa watu watatu, hutengwa sehemu watu karibu 20, wote kila mmoja ameshika kifaa chake. Likiporomoswa mimi mwenyewe ambao na kontroli huona raha. Nimetoka kule mmekuja hapa, naona vitu vitatu tu, nzumari tu wa kutongoa mdomo na kigoma kile cha kati na vitari pengine viwili, hata haina raha kamwe. Wallahi kasema hivi. Sasa sisi hatujengi kwa matari yetu, huvunda kwa matari yetu. Ndio hii hatari ya elimu ambao ni halakuddin kwa hali hatimaye. Lakini yule alikuwa katika haki, wallahi akaja akasoma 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 uko zake mamlaka al-Arabia Saudia, ufanya kazi, amerudi zake hivi sasa, kwa sababu na chake na vyake na elimu amelipata, na kila siku huwa akikumbuka, hukumbuka Muislamu namna alivyo, hutaka uongofu, uongozo wake namna hii. Sasa mtu wa bid'a, ndipo vitabu vikasema aweza akafa bila ya toba, aweza akafa bila toba. Haya na mshtuko haya, kufa bila kutubia ni imani yako ya kuwa ndilolishika sawa. Sasa huoni makosa, kitahamaka utakufa uko kwenye hili hili. Tahadhari sana. Hata naweza kusema ya kwamba angalieni pia pa kuwapeleka watoto wenu kusoma. Wala nikisema hivi sijipigi kampeni, angalia pa kumpeleka. Pana hadithi chungu mzima sahihi zataka kuhifadhiwa, pana aqwalul ulama raha ukizisoma zataka kuhifadhiwa. Usiende ukampeleka mtoto wako pahala miaka mitatu buku hii exercise, mjibuni tena haraka haraka kwa sababu kuni hii exercise kubwa peji zake wangapi? Ha? Naam. 120. 120 nkatiti. 200. Exercise kubwa ni peji 200. Sasa ikawa mwanao umenunua darizeni ndima ama kurija. Kikwetu kurija mbalio 12. Au vipi Anas? Mbalio 12 ama boriti 12. Sasa ukinunulia kurija za daftari za 200 ni vitabu 12. Zote ziwe zimejaa naghama tu na sauti za michinjo na makasida na nini, ambapo huku pana hadithi chungu mzima, pana masomo chungu mzima ya kisawa sawa, ataka mtoto asome. Wewe umwate mtoto mpaka amefikisha miaka 20 huenda 30, mkali kwa sauti, mkali kwa nai, mkali kwa michinjo ya vigoma na vitari, mpaka anapoamua mwana wa miaka 15 Bulughul Maram, Sherhe yake Subulu Salam na vinginevyo katika vitabu ashazihifadhi. Yeye bado akawa nyimbo nyimbo nyimbo. Kwa hivyo ni halaku din katika kigawanyo cha fiqhul ilmi shar'i, wal fawahish, na machafu, wa nahwiha, na mengineo. Waislamu, sasa hii alilmu shar'i tushazipata vigawanyo vote vitano, sawa jamani? Tumesema vigawanyo vitano: hayatuddin, ghadhauddin, dawauddin, dauddin, halakuddin. Zote ni katika fiqhul ilmi shar'i. Sasa wal ilmu shar'i kadhalika thalathatu aqsam, elimu ya sharia vile vile mvigawanyo vitatu: alilmu billahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Lazima kwanza unjue Mungu, ujue majina ya Mungu, ujue sifa za Mungu, matendo ya Mungu anayoyatenda. Angalia hata katika vitabu hivi vya adia, intabihu, pana vitabu ambavyo wamejitahidi ulama hadhihi al-umma fi asrina kwa kutoa vitabu vilivyokusanywa adiyatul ma'thura, dua nyingi ambazo zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vingi vingi vingi, mpaka kitabu kimoja kizuri na kipenda, nafikiri hichi kinasema hairudi kadari isipokuwa dua, la yaruddu alqada illa dua. Kitabu kizuri kimegawanywa dua ya mtu kuombea maiti wake wote, dua kurasa chungu mzima za kuombea watoto wako, dua za kumuombea mke wako, dua za kuombea wazazi wako. Mimi naona katika vitabu vote mvizuri, hiko nakiona nkizuri zaidi. Manake wake vechu wataka kuombewa, vadhe vechu wataka kuombewa, vana vechu wataka kuombewa. Ni kitabu kizuri. Lakini mimi huona bana kitabu siku hizi majashun sijui majashun sijui vitabu majina sampuli sampuli, ndani pana majina sampuli sampuli, hujui mbakueneza. Sasa mkipata vitabu kama hivi, wajibu wenu kufanyaje? Ni haraka, ndiyo hapo tayari ni kwenda kutafuta tiba na usawa na ukweli kwa kilichoandikwa. Nitafute msomi, hebu kipitie hichi kitabu kisha unambie kama nkizuri nirudishia mwenyewe, au pahala ambapo mpazuri nchilia tik, pahala ambapo si pazuri mpigia x. Tungenufaika. Lakini sasa ukishika tu twende kazi, subhanallah, utafika mbali na utangia kwenye kimoja kati ya vigawanyo hivi, tena hususa hatari kwenye kigawanyo cha dau hadha din na halaku hadha din. Sasa unjue Mungu, ujue majina ya Mungu, ujue sifa zake, matendo yake. Wa aktharu ayati alquran, nyingi katika aya za Qur'ani, fi takriri hadha an-naw, ziko katika kukariri sampuli hii. Ndipo ukachungiwa kitabu Aqidatul Wasitiya, sherhe zake zote hizo nkutaka kujua sifatullah, sifa za Mungu, ili asistahiki sifa asiyekuwa Mungu, wala kufananisha sifa zozote ya yoyote kufananisha na sifa za Mungu. Kigawanyo cha pili, alilmu bima akhbara Allahu bihi, elimu ya Mungu aliyoielezea, mimma kana min al-umuri al-madhiya, kwa yaliyokuwa katika mambo yaliyopita. Kuna mambo yamepita twayapata sisi katika kuhadithiwa na Qur'ani. Wama yakunu min al-umuri al-mustaqbala, na yatakaokuwa katika mambo yatakaokuja. Kuna mambo yaliyopita yote sisi yasoma. Wewe usingetokwa na ulimi wako ukamwita mwana, angalia mwana huu zichendo kana Firauna. Firauna uliivapi? Ulinsikia kwa kuelezewa kwa habari tulioelezewa katika Qur'ani tukufu. Wama yakunu min al-umuri al-mustaqbala, pepo, moto, wataadhibiwa hivi, wataadhibiwa hivi, wataadhibiwa hivi, yote hao mambo ambayo ni mustakbala na yote sisi tumeamini. Wama huwa kainun min al-umuri al-hadira, na yatakaokuja katika mambo Yatakaokuwa katika mambo ambao ni hadhira. Mambo ambao ni hadhira, kuna mambo yatakaokuwa tutakayoshuhudia kwa wale ambao watapewa umri mpaka kwenye matokeo hayo, na katika zile amaratu saa. Tayib, wa fi mithli hadha, wa fi mithli hadha, na kwa mfano wa hili, anzala Allahu ayati alkhalq, ameteremsha Mwenyezi Mungu aya za khalq. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wal khuliqa al-insana kadha, khuliqa al-insana min al-kadha kadha, na viumbe wote. Wa qasasa al-anbiya ma'a umamihim, visa vya manabii na umma wake. Wa ayati al-wa'idi wal-wa'di wal-wa'id, onyo na ahadi zile zote ziko katika Qur'ani. Wa sifata al-jannati wan-nar, sifa za pepo na moto. Kigawanyo cha pili. Kigawanyo cha tatu, al-ilmu bima amara Allahu bihi, elimu ya kuifundisha na kujua aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, min a'mali alqulubi, katika amali za nyoyo. Kal imani wal yaqin, imani na yaqini ni katika amali za mioyo. La yattali'u alaiha ahadun illa Allah tabaraka wa taala. Yaqini yako haijua mtu na imani yako haijui mtu. Al-imanu wal yaqin ni katika mambo anayoyajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawakkuli wa nahwihi, na kutawakkal kwa Mungu na mfano wake. Quwwatu au shiddatu tawakkul, aijua Mungu tawakkuli yako. Hii ni elimu. Wa min amali aljawarihi, vitendo vya viungo, kale ibadati wa taati alqawliya walfi'liya, ni sampuli ya tatu ya elimu. Ndipo Muadh radhiyallahu anhu kasema haya, taallamu alilma. Aliposema taallamu alilma, almuradu bililmi huna alilmu shar'i. Nkana hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, akwambia almuradu bililmi huna alilmu shar'i. Sasa Muadh kasema taallamu alilma, ifundisheni elimu. Fa inna taallumahu, hakika kuifundisha kwake elimu. Sikiliza hiyo, fa inna taallumahu, hakika kuifundisha elimu, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, khashya, ni khashya. Khashya tunaichia katika hofu, khashya tunaichia katika unyenyekevu, zote hukurubiana. Sasa ukisoma elimu kwa ajili ya Mungu, lakini makusudio elimu ya sharia, fa inna taallumahu lillahi khashya, tayari ni ibada. Subhanallah. Ndipo ukiangalia katika hivi vitabu vya sharia utakuja tafsiri ya kipekee ya kulitafsiri ibada. Hakusema al-ibadatu as-salatu waz-zakatu wal-hajju wa ha, alisema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada ni jina lililokusanya kila analolipenda Mungu na kuridhika nalo, min al-aqwali wal af'ali al-dhahira wal batina. Sasa angalia hapa, taallamu al-ilma, kusoma kwa ajili ya Mungu ni khashia, tayari ni ibada. Wa talabahu lillahi ibada, kuitaka elimu kwa ajili ya Mungu ni ibada. Wewe ukenda kusoma kwa ajili ya Mungu, kila ukenda kusoma uenda kwenye ibada, ukirudi kusoma hurudi kwenye ibada. Kama kupata thawabu kuja msikitini kuswali na kurudi nyumbani, ushaswali hupata thawabu. Si tunalijua hilo? Tukija msikitini hupata thawabu za kwenda kuja na kurudi. Sasa na mwanafunzi, hata wewe baba, usintoe mwanao kumpeka chuoni ama madrasani Kusema kwamba naondosha kero nyumbani na fujo, hukumpeleka asome kwa ajili ya Mungu. Na maadamu hukumpeleka asome kwa ajili ya Mungu, pana hatari ya kutopata taufiki ya huu mwanao kutojua, kwa sababu nia yako mbovu na mwanao. Lakini mpeke mwanao madrasa kwa ajili ya Mungu, na Mwenyezi Mungu amuelimishe, na dua ya mzazi ni makubuli. Muombe mwanao kwa madrasa umpekao ajue kusoma, usimpeleke kwa lengo la kuondosha fujo. Wala usinzungushe mwanao kwenye kusoma kama ng'ombe wa sorio. Siwezi kuwatakunena kunzungusha mwanao kama ng'ombe wa sorio, mara mpeka madrasa hii, mara mpeka madrasa hii. Hawa wale wazazi ambao hawana uamuzi wa mwelekeo na mustakbali wa wana wao. Na siku zote mzazi akikosa mustakbali kwa mwanae, mzazi umekosa ramani na ndiwe pilot, mwanao ndio atapata ramani. Sasa utakuwa hunzungusha tu, tampeka hapa untoe, ulitakalo hulipachi, wewe mwenyewe ni mtupu, huna ramani. Tampeleka kwengine, umpeleke kwengine. Si siasa, ndiyo ukweli. Lakini nakwambia, amua kusomesha kwako mwanao, unsomeshe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kwa hapa pana uaminifu, na waamini walimu hawa watasomesha vizuri. Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, msimamie vizuri, kuliko mara mentoa, mara nini, mara siasa hizi, mara siasa hizi. Huna mwelekeo rafiki yangu, na ukikosa mwelekeo utamkosesha mwanao mwelekeo. Kuitaka elimu kwa ajili ya Mungu ni ibada. Wa mudhakaratahu tasbihun, sikia maneno, kuitwalii ile elimu, kuitwalii na kuirudia ni tasbihi. Tasbihi ni ibada, si ibada? Subhanallah. Laula al-abau ya'lamuna dhalika, lau hawa wazazi wetu wajua hilo. Pale unapoandikiwa kwenye diary, ona mambo yanavyoingia pahala pengi. Basi mwanao leo hapa amesomeshwa hapa mpaka hapa, we kazi yako usinsongeze mbele, huna ujualo, usinsongeze mbele. Tutakalo kwako sisi msimamie tu hizi aya 10 azipitie vizuri, hizi hadithi 10 azipitie vizuri, kisha uweke saini, niamini kwamba kuwa ni kweli. Wewe unaomfanyia mudhakara, wewe na mwanao muko katika tasbihi, mwansabihi Mungu. Umuhimu wa elimu ya sheria. Tusonge. Walbahtha anhu jihadun, kuifanyia research na mabuhuthi ya kielimu ni jihadi. Na ni jihadi, si jihadi mashekhe wangu? Yaani wewe hungia kwenye maktaba, umepewa maudhui fulani, kitwa kisunzi, ukaamua ukafunga vitabu. Lakini si wengi wenzetu wanaojua hiyo kwamba kuwa kuna tabu sisi huzipata katika kuandaa mambo haki. Waweza ukashika kitabu hiki moshi tu, kitabu huyaoni masala, mara ukayaona haya, baada ya kuyaona nkuyapanga kwa namna hii je wapi, hii je wapi. Baada ya kuyapanga, hapa pana hadithi, hebu ngoja nzitafute hadithi hizi zimeswihi ama hazikusihi. Pana kauli za wanavyuoni, haya kauli hizi inshallah ama mpaka ukijiandaa ukija hapa, nimefika hapa, nitakapokosa rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Hapa angalia ukaambiwa jihadun, hiyo ni jihad. Ndipo ikawa venewe na panga zetu. Panga zetu sisi mashekhe ni vitabu zetu, mikuki yetu ni vitabu zetu, ndiyo jihadi yetu hiyo. Jihadul ilm, jihadi ya elimu. Ili jihadul ilm ndio utaelewa kila kitu. Msishtuke, kwa sababu hapa pakiguswa vachu miili husisimukwa au kikwechu dhia hucha dhimbi. Siwezi kuwa takunena jihadul ilm, kwa sababu hapa Muadha asema research ni jihadi, na ni jihadi kweli, huenda usione chochote. Wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa, kuifundisha kumfundisha ambaye hajui msadaka.
Tayari wewe wapata neema na waitoa neema kwa mwingine. Khairukum man taallama alquran wa allamahu wa badlahu li ahlihi qurbah, na kuitoa elimu kwa vachu vake ni ukuruba mtu kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wahb ibn Munabbah asema yatashaabu min alilmi sharafu, hutoa vitagaa elimu, kutoa vitagaa vya usharafu, utukufu. Wa in kana sahibuhu dania, hata kama mtu mwenyewe ndhaifu, huwa ndhaifu danii, lakini ukapata sharaf kwa sababu ya elimu. Elimu yako inakupa sharafu uendapo. Wal izzu wa in kana muhinan, na elimu humpa mtu ezi hata kama ni mnyonge. Wal qurbu wa in kana qasiya, na elimu humfanya mtu awe na ukuruba angawa ni mtu mbali. Sisi hapa mnaotuona sote hapa mvachu wa kutoka vijijini huko Tokomeani, umefahamiana? Lakini angalia twajuana na watu wangapi hivi sasa wanaojua mashehe zetu hapa hapa tulipo ni wengi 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 kuliko mkusanyiko wa vijiji vyetu wote. Kwa nini? Kwa sababu elimu humpa mtu kuruba hata kama ni wambali. Walghina wa in kana faqiran, elimu humpa mtu ghina, utajiri wa kutosheka hata kama mfakiri hana kitu chochote. Na hapa sitaki kusherehesha sana, mimi naweza kusema mbali ya wowote kwa chochote wakipachacho kwenye ufakiri na umaskini wao sicho kinachotosha atakavo, lakini mvile alivyopata. Na mwalimu yoyote akihesabiwa mshahara wake na siku matumizi yake sio kiwango kikubwa kuliko anachokipata. Na mwezi ngia mwezi toka, mwalimu hula, anakunywa, anavaa, hakuna wasiwasi, mpaka watu wote wasema do, kina Sheikh Bahero na kina Isa na kina Mustafa wale matajiri, ukitaka kukopa nenda kwao. Ndipo tukasumbuliwa, mara mtu huja akasema, ustadhi, matatizo 20 tu, 20 tu tena unaambia 20 tu, kama ungeniambia 20 pengine ukachumia lugha ya kisasa 20 kisasa hicho hiki conductor blue, sio? Ukiniambia blue Taiwan hiyo ntu kweli na utako, lakini unaambia nipe 20,000 tu, manake anathika ya kwamba huyu ukimwambia anazo, na pengine umemwambia Sheikh hapo nipe 20 tu, leo hungoja vibakuli vya jirani vitakavyoingia nyumbani ndio itakuwa sitara ya futari yake. Hamujui mambo yalivyo na majumba amestiri mambo, lakini utamwambia nani aelewe? Na mtu amepiga piga kanzu, ukiangalia kifungo chenyewe hukuvutia, tanena ana sente tu, basi ndo tu kiatapacha tachuchilia dua dua ushinda sente au vipi? Lakini angalia elimu na inavyomfanya mtu kutosheka. Wasalamatu wa in kana safiha, elimu humfanya mtu awe na amani hata kama ni mpumbavu. Lakini angalia elimu hukufanya uwe na salama. Ukiketi huna elimu huna amani. Na hitimisha sehemu ya nne kwa aliyoyasema Bukhari rahimahullah fi awali kitabi al-faraid min sahihihi sahih Bukhari. Uqba ibn Amir radiyallahu anhu asema ta'allamu qabla adh-dhannina. Na hii kusema ta'allamu qabla adh-dhannina ni kwa kuwa ta'allamu al-ilma ash-shar'i qabla adh-dhannina. Qala al-Bukhari, Bukhari mwenyewe kasema adh-dhannina yani alladhina yatakallamuna bidhanni, wale ambao wanazungumza mambo kwa dhana bila yakini. Sasa vanangu, someni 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 kabla avenye kuzungumza kwa dhana kuogelea katika kila kipembe cha dunia. Sasa tukichelewa kusoma tukiandamana, vanangu kina Khattab, Hatari ni kwa kuwa usije ukaokotwa kwa dhana ukaitupa yakini, na yakini yako ni kusoma elimu ya sharia, ndio utayeusha elimu zote za dhana na elimu zote hizi ambazo ni feki feki za kukutoa wewe katika uyakini. Sasa sikiliza maneno hayo katika Bukhari, taallamu qabla dhannina, mwisho wajua dhannin alladhina yatakallamuna bidhann. Sasa sikiliza sherehe. Taallamu maanahu taallamu alilma, jifundisheni elimu, ay alilma shar'i min ahlihi almuhaqqiqina, jifundisheni elimu ya sheria kwa veneve vene elimu ya sharia, almuhaqiqina, venye kuhakikisha mambo, alwari'ina, vacha Mungu, kabla dhihabihim, kabla kuondoka kwao, kabla kufa kwao. Umeona maneno? Si maneno ya kutisha au vanangu? Maneno ya kutisha. Na upande mwingine maneno ya kucha moyo, ya kuchia moyo. Watoto wafunge mshipi kufa kupona kusoma, na wazazi wawape support, waache mambo yao tu ya kufanya mambo tu bila ya ramani na bila ya mahesabu, kwa sababu hawa almuhaqiquna alwari'una wataondoka. Wakiondoka tutawakosa, na tukiwakosa kama zilivyo riwaya. Riwaya zinasemaje? Mwenyezi Mungu haikabidhi elimu kana mfano wa nguo mtu kuivua. Mungu hikabidhi elimu kwa kuwakabidhi wanazuoni. Wanazuoni wakishaondoka mpaka kukawa hakuna mwanachuoni tena, basi wacho wawafanyie wapumbavu, ndivyo wanazuoni. Na wapumbavu nafasi hizo walikuwa wanazitaka, wakubali kuveshwa kilimba cha usomi, waulizwe masuala na wawe tayari kujibu, wapotee wapoteze watu. Kwa hivyo fanya umuhimu wa kuijua elimu ya sharia. Taallamu alilma min ahlihi almuhaqqiqin alwari'in qabla dhihabihim wa maji'i qaumin, wakiondoka wanavyoni waje watu wengine, yatakallamuna fil ilmi bimithli nufusihim, wawe huzungumza katika elimu mfano wa nafsi zao. Mara leo daku ni hivi, mara leo daku si vile, mara hiyo sampuli hivyo ni haha aliyoko yini chembelecho. Kabla kuja watu huzungumza elimu kwa nafsi zao na hawa zao, wadhununihim allati, na dhana zao ambazo, maanake ukisema kitu dhana ni kitu ambacho hakina yakini, laysat laha mustanadun shar'i, dhana ambazo hazina mategemeo ya kisheria. Someni masomo kwa wasomi wa uhakikisho wa cha Mungu kabla ya kuondoka na kuja watu twende kazi shauri yako. Twende kazi shauri yako itakupeleka katika kuangamia, itakupeleka katika kuzungumza juu ya Mungu bila, itakupeleka katika hata kuwa mchawi, na umesomeshwa uchawi na mwalimu wa dini. Na haya yako mwalimu wa dini aseme ndio mimi nimesema dini, lakini hii nilirithishwa na babu yangu. Babu yangu aliona kwamba kwa katika kidogo alosoma ni wewe, basi hii elimu isipotee nikufundishe wewe. Ukafundishwa, ushaata ilmu shar'i, ukaingia katika ilmu ambazo ni ugonjwa. Hii ni sehemu ya nne katika umuhimu wa elimu ya sharia. Bas akipenda Mwenyezi Mungu nitawaeleza sehemu ya tano na ya mwisho katika umuhimu wa elimu ya sharia, kisha tutaangalia na muhadhara mwingine mmoja ikiwezekana, kwa sababu tuko katika nihayatu shahri Ramadhan. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa yote tuliyozungumza, pengine kuna swala? Naam, subiri. Mimi nina desturi Na nitawaeleza mashekhe wangu wote, ndio desturi ya miaka yote ya kwamba tunasubiri maswala mawili matatu, hatuendi sana, mawili matatu, tunatia dua, tunatoka pamoja, kuliko huulizwa wengine hutoka. Si nidhamu yangu, sipendi, na huwa nkuvundele utamu wa kikao, na mimi sijaamka, haufai wewe kuamka mpaka nihitimishe, mpaka dharura zisizoepukika. Hizi ndizo principle zetu. Swala la kwanza.
Kwa msikiti mdogo pale Makichi Tatu. Sasa mimi huenda kusikiza watu tofauti tofauti, sichagui msikiti.
Naam.
Yule bwana akatoa
Taka lakini kidogo hapo pia taka uchegue msikiti.
hadithi.
Ukisema sichagui msikiti, je, ule msikiti wazima taa huchegui pia? Angalia pakungia, endelea.
Sasa yule ustadhi akatoa hadithi ya Sahihi Bukhari wa Muslim, asema Waarabu walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ndiyo mja bora?
Nani?
Nani mtu Waarabu wakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Nani nitaka kusema nani mja bora ama nani hapo?
na yeye wakamuuliza nani mja bora? Akasema baba yetu Mtume Yusuf. Yeye alikuwa ni mtume, babake ni mtume, yeye ni mwana wa mtume na babu yake ni Ibrahim. Sasa mimi na swali langu laja hapa, mbona sisi twachagua mashehe? Waweza kwenda mahali kusikiza darasa, mtu akakwambia shehe fulani na fulani wala si mashehe, shehe ni hawa na hawa na hawa, na ambapo Mtume sala salam aliulizwa swali angesema ni mimi, lakini mbona alisema ni Mtume Yusuf?
Mimi ninavyojua ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni khairul anbiya'i wal mursalin, na kila mmoja ana ubora wake. Mzee ni khairul anbiya'i wal mursalin, ndivyo ninavyofahamu, na kila mtume una ubora wake, au sivyo? Sasa wewe mushkili wako, mbona kuna baadhi ya mashekhe kwambia kwa sende kamsikize shekhe huyu, sende kamsikize shekhe huyu, sende kamsikize shekhe huyu. Mimi nitaka kukupa dira zako, ufanyeje? Utaandama tu sende kamsikize shekhe huyu, sende kamsikize? La, kwako wewe iandame Qur'ani, ndio kupata ilmu shar'i, at-tabayyunu wat-tahaqququ. Mbona huyu amesema nsende kumsikiza shekhe huu, ndio nitaenda ili mpate ubainifu wa alioniambia. Kwenye kupata ubainifu ndio uamuzi utakuwa kwako, si kuamuliwa. Usitukue msimamo ya utwana na utumwa, kila uamrishwalo unafanya. Sikilize shekhe huu, usisikilize. Sende kuswali Ijumaa msikiti huu na mimi siende. Pale unapoelekezwa siende, nenda upate uhakikisho fi haqqi qauli llahi ta'ala, aya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shukran jazila. Suala lingine. Naam.
Katika masala haya ya
Naam.
hawa jamaa zetu ambao wakiwa
Naam.
huwa wanafanya kama stili zao za kurudia, kosa ni twari ama ni kuimba. Unaona jamaa siku hizi mnaanza kuimba na nini? Sisi twari tu ngoma tu, ama kusoma kwa kusoma.
Jawabu yake ni mzuri sana. Jawabu yake ni kwa kuwa imeteremshwa matari, kupiga matari kwenye Qur'ani na katika vitabu vya sharia. Ya ahla suf wa ya man fil wara khuliqu hal unzila ar-raqsu fil Qur'ani wal kutubi au hal sami'tum bi anna Allaha qala lana an i'buduni binakari at-tari wat-tarabi. Hilo ndilo jawabu. Enyi masufi na enyi ambao mumeumbwa kwa watu, raksi hizi zamuni zamuni zimeteremshwa katika Qur'ani na vitabu vya sharia.
Au Mwenyezi Mungu amewahi kuwaambia kwamba niabuduni mimi kwa kupiga matari na kucheza cheza? Hilo ndilo jawabu pekee. Lakini ibadati ziko sampuli, tumebainishiwa katika vitabu vya sheria, muamalati tumebainishiwa katika vitabu vya sheria, michezo itakiwao tumebainishiwa na katika sheria na hoho mwalimu wa sheria, na upuzi upuzi usiotakiwa tumekatazwa na vitabu vya sheria. Tusitukue kiasi ambacho ni fasidul itibar, kwenye chafu na chafu tukaliozesha tukapata barabara yetu. Hakadha ashikau kuimba yeye mwenyewe, akiona nsawa na sisawa, ndhima hizo kwa Mungu. Tumefahamiana sana, lakini sisi hatushiki ya kwamba mbona wengine hufanya, haifuatwi dini kihivyo. Kama mfano hivi sasa sisi tukisema angalau tufanyeni kujitenga, kujihifadhi hifadhi na huu ugonjwa kwa sababu wa hii mikusanyiko, angalau wacho sema mbona wao hufanya mikutano, mbona wao makanisani hivi, mbona feri. Sasa wajichose waogelee, wafanyeje maskini wacho wenye kivuko, ikiwa sikuingia feri vile atakoni mtu ametoka kuanzia adhana ya kwanza mpaka 12 enda kutafuta ruzuku, na hiyo ruzuku aliyoipata maskini uichizie mfukoni, hakupanda gari kutoka kwenye magodown sijui wapi mpaka feri, uichizie 150 ama 200. Tumefahamiana? Hana la kufanya, honkuivurumiza tu. Sasa wewe ikiwa unaona hamna kuweza kujikinga na jambo, usitoe mfano wa kana hivi sasa unaambia mbona sokoni vachua, mimi si chair wa markiti wala nini, si hivyo. Wala sisi hatumwangalii mtu akifanya basi na mitafanya. Fulani akiniambia mbona ufanya hivi, tanjibu mbona fulani ufanya. Haiendi hivyo. Sawa mwanangu, hakadha. Swala la tatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku moja nilikwenda kuswali msikiti fulani swala tarawih, wakati wa witri zile raka tatu akaunganisha,
Fulani, naam. Raka tatu akaunganisha.
swali raka mbili alafu salamu, alafu baadaye yeye aliunganisha.
Naam. Naam.
Kisha baada ya kuunganisha ile raka ya mwisho sasa, baada ya ashasoma sura Ikhlas, badala ya sujudi, badala ya rukuu, akasema Allahu akbar, kisha akaunga kisha baadaye anaende baadaye sujudi.
Aha. Mhm. Aha. Ruku. Naam.
Ile
Naam. Basi ho nsikiti fulani nkama nsikiti huu. Hata huu hapa wakati mwingine maimamu wetu wakenda kwenye ile raka ya mwisho ya witri, wanaenda kabisa kwa kunuti, kimaliza kisha huruku, akimaliza kisha usujudi. Pia wakati mwingine huruku, kisha wakakunuti, kisha wakenda zao. Na wakati mwingine huketi, tukatoa salamu, kisha tukainuka tukahitimisha witri. Na wakati mwingine hupiga jumla zote, na zote mlango wake ni mpana. Ndio huo umuhimu wa kusoma elimu ya sheria. Shukran. Bas la mwisho,
Anayeswali tarawih nyuma ya imamu, imamu anaswali
naam,
saa 9 usiku
swali tena. Kuna wanaosema waweza ukashtuka usiku ushaswali na imamu ukaswali tu kivyovyote, lakini kuna wanaosema pia umepiga witri, vunje ile kwa rakaa moja, ikiwa 11 itakuwa 12, endelea mathna mathna mpaka mwisho. Lakini kuna wanaosema pia hata huna haja ya kuivunda, wewe fanya nini? Endelea tu. Dini yetu sahali kabisa. Ndio ukaona hapa kwenye hayo sisi hatuyafanyi mzozo, kwenye hayo huangalia pande zote. Ndio uzuri wa usomi, angalia pande zote.
Maana angalia, ameuliza kwa unyenyekevu, lengo ataka kujua ni kwa kuwa ai, mbona akimaliza ile raka ya mwisho moja kwa moja anaanza nini? Mkweli ni geni kwa wengi, lakini sasa hapa angalia, asili yake ni hadithi ya Anas iliyoko katika Sahihu Bukhari. Kaulizwa Anas, akanata Rasulu sallallahu alaihi wasallam, hur mtume kafanya kunuti? Akaambia ndiyo, mtume kafanya kunuti. Aqabla rukui au baada rukui? Kunuti aliyoifanya mtume ni kabla hajarukuu au baada ya kurukuu? Akasema bal kabla rukuu, alifanya kunuti kabla hajarukuu. Walmuradu bilqunuti huna tulul qiyam, kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani katika Subulus Salam, na ni masala yaliyoelezwa kwa upana sana kuhusu masala yanayohusiana kwa kunuti. Ukipewa picha hiyo huwa tayari ushaelewa mambo, lakini bidhat mwanzo itaonekana matatizo. Sisi tumezoea kunuti baada ya kurukuu, mbona? Na tumezoea rakaa tatu sisi nkuketi, lakini wanavyoni wetu wakubwa mafakihi wa zama tulizo nazo kana kina Ibn Uthaymeen wasema kule kuketi kutoa salamu kisha kuinuka, hadha huwa al-aslu, lakini na kuunganisha fala basa bi, wallahu alam. Allahumma arina al-haqa. Naam.
Saidia kafiri wapata thawabu.
Kunsaidia kafiri wapata thawabu, yaweza kusimama mawili, yaweza ukansaidia kafiri ukapata thawabu, na waweza ukansaidia kafiri ukapata dhambi. Kunsaidia kafiri ili na wewe uwe huku Mungu amekupa chochote, ni kwa kuwa ghayatuka maqsaduka ni vipi? Alwasailu laha ahkamu alghayati walmaqasid. Sasa wasila huo, mimi hapa nia yangu huyu namnyoshea nyoshea, lakini mimi niko katika target ya yeye asilimu, kwa hivyo mimi ndawa hii namfanyia. Sasa kumpa kwako ndawa, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na nani nzuri wa maneno kunshinda mwenye kulingania kwa Mungu. Sasa ukawa hapo ampa maneno kwa mbalimbali, basi hapo hebu nisaidie nami kadhaa kadhaa, ukanisaidia. Somo Ramadhani, nyinyi Waislamu mnapata vitu vingi, basi hebu nipe na mimi futari, na hafungi, lakini kwa malengo yako. Kwenye malengo kuna watu hupata thawabu, kupewa hukumu ya ghaya wal maqsad, lakini wanyoshea mkono na kunsaidia, na wanjua ni harbiyun kuhun, mpiga vicha Waislamu wa asili, chuki kweli kweli, basi hapo itakuwa utapata madhambi. Hakadha alwasail katika sharia yetu, wallahu alam. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila 'ilm. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.